Mama nakuja eti.
Huyu kaenda wapi? Ameenda wapi huyu mwanamke? Saa 11 ya usiku hii sio kawaida. Ha. Ah. We Maya!
Dada vipi? Kuna nini?
Nimeota ndoto mbaya.
Ndoto gani?
Yaani nimeota ndoto mbaya sana. Sijui kama kutakuwa na usalama. Eti mke wake na kaka Samueli amemtoroka. Kibaya zaidi, naona ameacha amemchoma kisu.
Ha? Kumbe labda itakuwa ni ndoto.
Kama ni ndoto tu,
Eh, hiyo ni ndoto.
labda kweli, ila sina uhakika kama kule ni salama. Maana ukiangalia kaka na mke wake hizi siku ngapi hizo walikuwa hawaelewani kwa kweli, maelewano yalikuwa ni hamna.
Sasa unataka kwenda?
Nabidi niende,
Ha?
nabidi niende.
Kwenda wapi? Kwa kaka?
Nikaangalie.
Kaangalie.
Kama kutakuwa salama au ni ndoto tu basi.
Kaka tulimwambia na tukamweleza pindi uko shambani. Alituambiaje?
Sawa, yeye alikataa akasema mke wake anampenda, lakini yule ni ndugu yetu.
Haya. Na utakuja kukutana nacho. Kwanza umeshtua, ngoja kwanza niende vizuri.
Halo, halo. Shemeji, hapana, sio salama, sio salama kabisa. Yaani shemeji, hivi hivi tunavyoongea hivi ndo nimeamka natoka usingizini, najikuta niko peke yangu pamoja na mtoto. Mke wangu simuoni toka saa 11, yani sasa hivi nimelia vya kutosha mpaka hapa, yani sauti imeshaanza kukauka kabisa. Wapi sasa, nimeita vya kutosha, nampigia simu hapatikani. Ni kwa nini anifanyia hivi lakini Maya, ni kwa nini? Sawa. Haya. Karibu, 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 karibu kiti.
Asante. Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.